Bwana Yesu asifiwe. Kuna matengenezo, kuna maombi ya matengenezo ya wewe kukusanya na kutengeneza kila sehemu ambayo uliharibu, ukamwambia Mungu, ninajenga msingi kwa upya, maana najua kila msingi una sehemu yake ya katikati ambayo ndio inaushika msingi kama msingi. Kwa hiyo mimi kama mjenga misingi mipya katika familia, ninaomba roho ya matengenezo ikawe na mimi. Utashangaa kila unapoomba utoki kwenye Ezekiel 22:30, umesimama kama yule ambaye anatengeneza palipobomoka. Unamwambia Mungu, furaha za watu zilizobomoka kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alinishirikisha kipindi cha nyuma sana, akaniambia kwenye familia yao wanawake hawaolewi mpaka miaka 50, 55. Watu wana maisha magumu sana. Wadada wanafanikiwa lakini hawezi kupata mume. Nikamwambia aina ya maombi unayotakiwa kuomba wewe ni maombi ya matengenezo. Sio kuomba ndoa, kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu naomba watu wote waolewe. No, kuna maombi ya matengenezo ni kwa sababu kuna kitu kimepita sehemu. Kuna uharibifu ulipata nafasi ukaingia kwenye sehemu, na huo uharibifu ukiingia una kawaida ya kushika misingi kuhakikisha kila anayefuata anafanya kama misingi ilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye dhambi inamuotea. Kila ukikaa unaona kuna dhambi iko kwenye mlango fulani, na nisiposhinda inaweza ikanikamata. Anza sasa hizi kushughulika na malango yako. Na nataka nikwambie, nyayo zako ni malango, macho yako ni malango. Unachokitazama kinapata access kwa mtu wako wa ndani. Kuna vitu ukivitazama kwa nje unaona kabisa hapa nimeshindwa. Hapa kwa ushindani uliokuja kwenye huu mtaa, sikutegemea nikapata ushindani kama huu mtaa huu. Ukishangalia yule mtu kama mshindani, wakati aliletwa ili awe kopereta wako, utashindana naye kwa sababu ya mtazamo. Anza kujipigia picha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujipigia picha ndani, unawaangaliaje watu waliokuzunguka? Unaangaliaje mazingira? Unaangaliaje wale waliosimama kama washindani? Kuna wengine Mungu amewaleta karibu yako kwa sababu anajua weakness yako. Mkikaa pamoja kuna kitu kinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini watu ambao hawana Mungu wanajiamini kwamba anaweza akaweka biashara ile ile mtaa ule ule na ya kwake ikatoka? Kwa nini ambao wanamtumainia Mungu wanasema ila hao wengine kafungua duka kama langu eneo hili, afu sasa kibaya zaidi hao wanaloga. Unaposema hawa wanaloga, maana yake umeamini wakiloga, na wewe ukiomba lazima kilogo chao kikukamate. Bwana Yesu asifiwe. Na kiwango chako hicho hicho cha kuamini ndio kinasababisha anguko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiamini kama nyumba ya jirani ni ya mchawi, najua hiyo nyumba hiyo ni nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyumba kuna siku ataishindwa, atanipa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naamini katika upinzani ndio unasababisha kukua. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna mtazamo umeanza kufanya tuanze kuonana kama sisi wenyewe kwa wenyewe ni threat. Kwanza kumuona kama aliye pembeni yako ni tishio. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona hivyo unasumbuka na kitu kinaitwa inferiority. Yesu alitokea hapa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Yesu akishuka vile, hata kama waliomuona ni wachache, kuna kitu amebadilisha. Na Yesu akishuka mara 365 kwenye Biblia ameweka neno usiogope. Akishuka kwa watu wowote anaondoa kitu kinaitwa ogopa. Anaachilia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, ndio maana kuna sauti ya kimya sana na kusemeshaga nayo. Kuna sauti ya chini sana anakuambia, lakini ni wangapi wanaangalia sasa hizi waliowazunguka kama ushindani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, tukijifungia ndani tunashindanaga. Mnashindana, mimi nimeacha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muda unakaa kwenye kioo hata nusu saa. Unatafakari. Ukisikia watu wanacheka ujue hicho kitu wanafanya. Utakaa, utaangalia, utazunguka, utaangalia hivi. Kuna vitu umeviona kama competition. Kuna watu umewaona kama competition. Kaini alipoteza nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu alimuona Habili competition. Kaini alipoonywa na Mungu kwenye Mwanzo 4:7 akaambiwa kama ungetenda vema ungepata kibali. Hebu niambie, kati ya sadaka na kumuua ndugu yako kipi kikubwa? Bwana Yesu asifiwe. Angefika pale akamwambia Mungu, naomba unisamee, mimi na kawaida ya ubairi, ninaomba uniondolee ubairi, nitatoa sadaka kwa uaminifu. Nilivyosema ubairi sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. I am a cheerful giver. Nasemea Kaini. Kaini angekiri kwa Mungu kwamba yeye ni mbairi na ninaenda kutubu, nitatoa kwa uaminifu, angepata kibali na wangesaisha kosa la Adamu.
Mungu alipowasisitiza Kaini na Abili kutoa sadaka, alikuwa anatengeneza mazingira ya moyo wa ibada ndani yao ili wasaishe kosa la baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaassume kama bustani ya Edeni iko pale, wametolewa nje, manake walikuwa wanaiona na wanajua kabisa pale tuliwahi kuishi, wazazi waliishi, lakini tunazuiliwa kuingia. Sababu ya kuzuiliwa nini? Wanaambia tulimkosea Mungu. Wanasema okay, kwa hiyo sisi tutamwabudu huyo Mungu mliyemkosea ili sisi tusaishe kosa. Na wao wakakosea pia, wakakaa mbali na uwepo. Edeni ni uwepo wa Mungu. Kaini alivyoendelea kuua akazidi kukaa mbali na uwepo. Abili alipokuwa anatoa sadaka alikuwa anarudi uweponi. Aliyekuwa anarudi uweponi akatolewa kabisa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini naongea haya leo? Ni kwa sababu kuna watu wakishaanza kumtafuta Mungu kwa bidii, vinaweza vikatokea vitu vingine kwa viongozi, vingine kwa watu wote wale, wakakukatisha tamaa ya kumtafuta Mungu. Abili aliye ndani yako akafa. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekuwa anakusogeza kwenye ibada akakatika, ukasema kama ndio hivi mimi siwezi kuendelea kuomba, naomba naendelea kula kwenye ndoto. Kila nikiomba wananifuata ndotoni, wananifanya 1, 2 na 3. Usikate tamaa, unaelekea uweponi. Kuupata uwepo wa Mungu sio rahisi na kuupoteza pia sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ukipatikana kwa mtu haupatikani kirahisi, lakini nataka nikwambie kuna dimensions za Mungu zikishuka juu yako zenyewe ndo zinafanya bidii kukutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mfano wa wainjilisti kwenye Biblia ni Filipo. Alihubiri Injili, watu wakaokoka. Alifanya matendo makubwa ya miujiza, alifanya ishara, alifanya ajabu kubwa. Filipo ni kielelezo cha wale watu saba ambao mitume waliwatia mafuta, na alikuwa mwinjilisti. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 8.
Matendo ya Mitume 21 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Filipo aliyekuwa mhubiri wa Injili na alikuwa mpokeaji watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu wanaita welcoming, a very welcoming person. Sijui kwa Kiswahili tunasemaje? Mtu mkaribishaji. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu tumejichanganya, tunahisi mwinjilisti ni mtu wa kufoka, wa kubadilisha sauti, wa kukoloma na wa kufuta uso hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti amejaa moyo wa kukaribisha. Ukiwa mwinjilisti ukikariri, watu hawatakuja kukusikiliza. Filipo alijaa moyo wa kukaribisha, na kanisa liliwahi kutuma watu sehemu wakafikia kwa Filipo. Kuna uinjilisti ambao upo ndani yako na utamea kwa kuwakaribisha tu watu. Kuna watu wanajua akiwepo fulani sehemu fulani, we can feel comfortable because of their presence. Na kuna watu wanajua kabisa customer care, tukimkuta huyu anayeitikia amina kwa moyo mzuri hivi, pale tumedunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niitikie tu kwa moyo wa amani. Najua, unajua kanisani ni sehemu ya kuchoma sindano, si ndio? Kuna rafiki yangu nilikuwa naenda kumtembeleaga, yeye anakaa kwenye migomba migomba, nikiwa huko yeye nikifika pale ni kunisema tu Bwana Yesu asifiwe, na kila atakachokusema ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Na ana toni ya kihaya, kwa hiyo akiongea unasema je, unajiita mtumishi na umepewa ujumbe wa fulani? Nasema ah. Na ni kweli nilipewa ujumbe, sikupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kusemwa ndo kuna kuongezeka, katika kukosolewa ndio kuna kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila nikikutana naye anakuwa na ujumbe, nikikanyaga lile eneo anaambia umekuja tena, umekuja wewe, unajihesabia haki, unajiona umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila siku utakuwa unakosolewa mpaka utaacha kujihesabia haki. Naongea watakatifu, tusiwe mfano mbaya huko nje. Tusiwe kielelezo cha uvivu huko nje. Una shida gani? Viungo vyote unavyo, unalala muda wote. Bwana Yesu apewe sifa. Una shida gani? Lazima mtu aliyeokoka awe wa tofauti. Lazima mtu aliyeokoka kipindi hichi tulichopo, kama mmeona video nyingi zinazotembea sasa hizi zinatukana jina la Mungu.
Zinatukana watumishi. Kuna watumishi wa Mungu wa moto sana ambao wanahubiri kweli, hawavumi. Bwana Yesu asifiwe. Hawaonekani, hakuna mtu anashare mahubiri yao vile, lakini kuna mtu anaambia watu piga kelele, mwingine anawapakia watu mafuta, anawafanya hivi. Hao ndio wanavumishwa. Kipindi kama hichi, kanisa litembee na excellency. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kanisa litembee na kiwango cha Mungu. Watu wakiangalia waseme sio walokole wote waliochanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia ukweli mtakatifu, kuna ofisi sasa hizi ukienda ukiweka credentials zako hapo ukasema nina degree yangu, nina GPA ya 4.5 na hivi na hivi, wanasema safi, huyu ndio mtu tunayemtafuta. Unasema yes, na pia nimeokoka. Wanasema kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kumekucha, usimchukue, usimchukue. Bwana Yesu asifiwe. Tusifike huko watu tuliookoka, hiyo ni aibu na ni kitu kinachoumiza. Amina. Isifike hatua mtu aliyeokoka akaonekana kwenye ofisi kwamba huyu atatuletea shida. Amina. Tuanze kufanya matengenezo. Sisi ni kundi kubwa sana. Mitume wa Yesu walikuwa 12, na walipoelekea upande wa pili wa taifa, walipoingia taifa lingine, watu waliongea kauli gani? Wakasema wale wapindua ulimwengu wamekuja na huku. Maana yake walikuwa wanasikia mapinduzi yao kwa sababu ya karakta zao. Mitume waliweka kila kitu nyuma, wakasema ikiwa kufa tunamweka huyu Yesu mbele. Ukimweka Yesu mbele huwezi kuweka kiburi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya uvivu kuna watu wameyaprogramu maisha yao kwamba mwezi wa 12 tunapata kodi milioni 40, tunagawana 1 2 3, wenyewe tuko watatu, kwa tunagawana milioni fulani fulani fulani, maisha yataenda tu. Maisha yataenda, lakini unaendelea kuwa mdumavu. Bwana Yesu asifiwe. Waangalie watu ambao wanategemea majengo yao mjini, watoto wanategemea majengo walioyaachia. Hao watoto hawaendelei, they don't disturb their mind. Watakatifu hatupendi kusumbua akili, na sisi tunakuwa kama watu ambao wanategemea tu watalipwa, wataishi. Kwa nini hutaki kusumbua akili? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaruhusu matumizi ya akili. Mungu asichoruhusu ni kuitegemea akili. Lakini matumizi ya akili Mungu anaruhusu. Anza kuzipima siku zako kuanzia asubuhi mpaka jioni, wapi umetumia akili zaidi ya kwenye kuvuka barabara? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameniambia nifanye observation, wamama wako makini sana barabarani kuliko wababa. Hebu tuhamishe yale maarifa ya barabarani. Samahani kama kuna mtu nimemuumiza. Hebu tuhamishe maarifa yale ya barabarani tuyalete kwenye maisha ya kawaida. Mama kugongwa na gari ni ngumu sana. Mko makini barabarani. Tunaomba umakini huu mkauhamishie kote. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaomba isipite siku hujatumia akili, hujajisumbua ndani kufanya discovery. Barabarani hata ukitisha pa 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 pa, mama anayefuata ta ta ta. Bwana Yesu asifiwe. Umgongi mama kirahisi, si ndivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanakuambia sasa, mtumishi, nifanye nini? Nifanye nini? Wazo la mwisho, kila mmoja hawezi kufungua saluni. Wazo la mwisho sio kila mmoja atauza vishati. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tumejilimit kwenye kuwaza, na tunajilimit kwenye kuwaza kwa jina la nini? Kwa jina la sina mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Nasisitiza kumwambia na mtu, sio kila aliyekuzunguka ni mshindani. Wengine wamekuja pale Mungu ajitukuze. Kuna mtu ameletwa pembeni yako ili Mungu ajitukuze. Nataka niwaambie, kuna watu wataanzisha magrupu ndani ya magrupu yenu, alafu watachukua watu wenu waende pembeni. Usifikiri kwamba huyo mtu amekuja ili wewe uangamie. Mungu anataka kujionyesha tofauti ya kwa grupu la muombaji na huyu mwingine mmegaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna uasi unatokea katikati ya watu wako, sio kwa sababu Mungu anataka kukufedhehesha. Naongea hivi, maybe this is a prophetic message for someone. Kuna watu unawasembo na kuna mwingine analeta shida mule ndani na anataka atoke na watu wako. Mungu anataka kujionyesha. God is good all the times. God is good all the times. Dhambi malangoni, nasikia hiyo sauti. Nilikuwa nafundisha uinjilisti lakini nasikia dhambi malangoni. Kuna mtu anaotewa, na kama kuna roho inakuotea sasa hizi usiku, vaa kibwebwe, mwambie Yesu, ninaombea malango, ninaombea malango ya maono, naombea malango ya utajiri, ninaombea malango ya kimataifa. Mimi kila nikilala najiona mataifa mengine. Utanifikisha Kristo kwa damu ya Yesu. Kuna mganda mmoja alikuwa na mganda, mtu wa Uganda, anaombea Mungu, naomba niende Marekani, naomba niende Marekani. Kaomba sana, kaomba sana. Akaja mtu kanisani akahubiri, akahubiri, akasema nimewapenda hao vijana waliocheza hapa wakati wa praise.
Namwomba huyo aliyevuja jasho kuliko wote hapa mbele. Kaambia huyu jamaa akatoka. Akaambia Bwana, nimependa ulivyocheza na semina Marekani wiki ijayo. Naomba uniletee passport yako tuondoke. Akaanza kulia pale na garagara. Anaomba kwenda Marekani, passport hana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi hapa wana passport? Passport huna, leseni huna, namba TIN number huna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tofauti na mbuzi inakuwa ni ndevu. Bwana Yesu apewe sifa. TIN number huna. Kuna kipindi ukitaka kuanza michakato ya kusafiri ndio unakuwa kama umechanganyikiwa, na shetani akijua kabisa kwamba hunaga maandalizi anakutengenezea mazingira. Ukifika uhamiaji wanakuambia mbona umekaa kama Msomali? Kwa hiyo unasumbuka kile kipindi kweli kweli. Watanzania tuwe na maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamuomba Mungu kimataifa, anza kujiandaa kama mtu wa kimataifa. Nikiwa South Africa kulikuwa kuna namba wanaita SAS number. Kila South Africa ana SAS number, ndio TIN number, na kila mtu anayo. Hawakulipi hela mkononi. Ukifanya kitu fulani wanaambia what is your SAS number, wanatuma hela huko huko moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna TIN number, yani hakuna kupeana fedha hivi mkononi. Sasa wangapi hapa wanazo TIN number? Wangapi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Umeona ni mmoja huku mmoja huku, wakatikati wanafanya hivi macho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana pasipoti zao? Utakuta watu pasipoti wanazo, lakini ni zile za zamani. Wangapi humu ndani wana leseni? Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kuna gari, lakini anasema nitajifunza tu, unajua mimi ni muoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baraka Mungu hawezi kuzileta kama wewe sio mtu wa maandalizi. Mungu anapenda sana kuhusu anapenda mtu anayeheshimu misingi. Na ndio maana Zaburi ya 11:3 anasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maana yake naweza nikamshushia kitu akadondoka. Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Maana yake mpumbavu anaweza akafanikiwa sana, tena akafanikiwa sana sana sana, lakini mwisho wa kufanikiwa kwake ni uangamivu. Sasa kwa nini Mungu ashushe baraka ambayo itakuangamiza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aachilie baraka ambayo itakuangamiza? Kwa nini Mungu alete fedha wakati anajua kabisa kuna vitu huna, utaishia kufungua biashara, vitu vyako kimagendo magendo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alisema akasema, whatever makes a man good Christians makes them good citizen. Kile kile kinachokufanya Mkristo mzuri kinakufanya raia mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kile kinachokufanya uwe raia mzuri kinakufanya kuwa Mkristo mzuri. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kuna vitu anza kuvishughulikia ili tukiomba mlango wa kimataifa Mungu asije akasema hayo maombi ni ya bure. Kuna watu wanaomba hapa, Mungu anakwambia sasa huyo anaomba mlango wa kimataifa apeleke nini? Bwana Yesu asifiwe. Apeleke nini kimataifa ikiwa hapa ndani ya taifa pamemshinda? Nimeachilia hapa baraka kwenye taifa, na mimi hapa mbele nikisema fungua mlango, mimi na malengo ya kimataifa, fungua mlango wa kimataifa, fungua mlango wa kimataifa, naye anaelekea kule airport ilipo, anasema piga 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 piga, tunachora duara, tunaachia moto. Ukishaachia moto, ukipata safari upeleke nini? Favor ni wakati preparations zina meet nini? Opportunity. Sio kama hiyo inaeleweka. Maana ya favor ni pale maandalizi yanapopata fursa. Sasa ukipata favor wakati hauna maandalizi yoyote, fursa ya pekee ni kwenda kuuza uso. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda Ulaya, utapenda kwenda kupeleka nini? Kuna mtu kabisa unapishana naye wakati wa kuomba hapo kwenye mikesha, kuna vitu vingi unasikia Bwana anafungua mlango, mlango wa Dubai, mlango wa Dubai. Wewe anza kwanza kidogo kidogo na Zanzibar, sawa? Toa kahawa hapa, sawa? Toa kahawa hapa tupelekee Zanzibar. Toa kahawa hapa tupeleke Zanzibar. Master the art of traveling fast. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, nakwambia hivi, very soon, miaka miwili, miaka mitatu ama minne kutoka leo, nitakuwa na safari nyingi sana sana za mikoani na safari nyingi sana za mataifa ya karibu hapa, alafu nitakuwa naondoka na watu wa humu. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ikawa tu tunaondoka, tunaenda, tunarudi, tunaenda, unanisindikiza mimi napeleka injili narudi, napeleka injili na we unaenda unapeleka uso unarudi. Ukifika kule kama kuna ni mkoa wenye joto unatoa jasho unarudi huku mkavu. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa hizi kuombea mlango wako wa kimataifa. Tukianza kutoka ukawe unatoka kwa faida.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tusiwe watu ambao tumeachwa nyuma. Kama kuna kanisa lina nguvu za Mungu wa kweli, basi huko nje yakaonekane matokeo ya Mungu wa kweli. Haujawahi kujiuliza, kila mtu ambaye alimsaidia Yakobo aliona kwamba Yakobo ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anataka kuachana na Labani. Labani anasema usiondoke, uondoke kwangu, nitakutengenezea mazingira usiondoke, maana nimegundua kubarikiwa kwangu ni kwa sababu wewe uko hapa. Yusufu anaingia gerezani, mkuu wa gereza anampa favor kwa sababu anasema kukaa na wewe humu gerezani kumenionyesha kuna kitu cha tofauti, yamkini una Mungu. Akawa mkuu wa gereza. Kwa Potifa palikuwa hivyo hivyo, akawa mkuu wa nyumba ya Potifa. Mtakatifu, kama upo hapa, ukiingia kwenye sehemu ndio inaharibika, anza kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusisingizie mizimu na mashetani muda wote. Hata wale unaoona pia kulikuwa kuna mizimu inawasumbua, lakini Mungu alikuwa nao kwa sababu they gave everything to God. The price of all of God is all of you. Bwana Yesu asifiwe. Ili umpate Mungu katika kila jambo, lazima kila jambo lako limtegemee yeye, yeye awe na wewe 100%, wewe na yeye 100%. Yusufu hakuwa na maisha yoyote nje ya Mungu. Yusufu, hakuna sehemu tunasikia Yusufu akaachana na mchumba wake, wakapigana, akatolewa ngeu, ndipo akauzwa kwa Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtakatifu, ndani pia ya historia yako ya wokovu kuna makovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna pancha mpaka ndani ya wokovu, bado kuna shida. God is good. Jamani, pancha zipo, pancha zipo, lakini huko nje, si ndio? Nasemea ndani ya wokovu. Umekuja kanisani unakucha kwenye shingo. Unasema tunauliza nini? Unasema alinichokoza nikajihami. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mnaongea nini? Mtakatifu, watu waliookoka wanajitenga, watu waliookoka wanasoma. Angekukuta unasoma, angekurukia vipi hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi vitu ni vya kweli jamani, watu humu bado wapo. Amina. Tufunue watu wote mashingo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, hizi kesi zinakuja kwamba alinichokoza nikashindwa kujizuia. Unajua ana mdomo sana, na nadhani kwa sababu labda we humjui. Hata anavyoongea nakujua kwamba we ni mkorofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nadhani we humjui, kwa hiyo ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huo muda unaupata wapi? Huo muda unaupata wapi? Kwa nini ukihamia mtaani lazima watu wakujue? Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia ofisi mpya ukiona pana haribika haribika, kuna dimensions za Yusufu wewe hujatembea nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiingia kwenye himaya mpya, ukiingia kwenye mtaa mpya, pasipobadilika kitu, kuna dimension hujatembea nazo. Anza kumwambia Mungu viwango vyako vianze kuwafanana waliopita. Biblia imesema the glory of the latter shall be better than nini? Bwana Yesu asifiwe. Upako wa sisi ambao tunakuja huku mwisho uwazidi wale. Mbona wale wametuzidi kwa ushuhuda? Wakiingia kwa Potifa wanakabidhiwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wakiingia na with all due respect, hii sio kwa wote. Kuna watu humu wana ushuhuda mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Napata hizo shuhuda kwamba Mungu amenibariki. Kuna mtu amekuja tu ofisini amenipenda, amenikabidhi mimi ofisi yote. Amesema anajenga project kubwa sana sehemu fulani. Mimi najiona kama sija qualify. Nasema Mungu akubariki. Blessed be the name of God. Lakini kama tunamaliza mwaka, jamani, mwezi wa 6 tarehe 1 tunamaliza mwaka kwenye hili jengo. Kama tunamaliza mwaka kwenye hili jengo, bado unaweza kukunjana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza likakuponyoka neno zito, Bwana Yesu apewe sifa. Kama mtaani watu wanakujua kama kaka mvuta mdomo, kama dada mvuta mdomo, hebu anza kubadilika kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tubadilike. Watu, Biblia inasema, Petro anatuambia tutengeneze mwenendo wetu ili wanapotusema kwa ubaya, wakiangalia mwenendo wetu mzuri wamtukuze Mungu. Kuna watu unajua wakifika baa wanatutafutana, eh? Wasema hivi kaokoka kweli? Wanaangalia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu wakiwa huko huko baa wanamtukuza Mungu, wanasema aise, yule kama yule kaokoka, aise, ila Mungu kweli anaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuchunguza, wanagundua umeokoka, wanapishana na wewe njiani, umevaa tena zile kope, unawachanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema okay, labda basi kuokoka kuna hatua kidogo kidogo, wacha tumvumilie, wacha tumvumilie. Wakikukuta baada ya miezi miwili mitatu zile kope umevua. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema basi jina la Mungu wake litukuzwe. Kwa hiyo kila siku kunakuwa kuna mabadiliko, lakini kama umeokoka, Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna watu ukipita wanasema ah, yule ukitaka habari zake uulize bodaboda. Bwana Yesu asifiwe. Unalizalilisha kanisa. Every bad leader was once a bad child. Bwana Yesu asifiwe. Hawa viongozi ambao unasikia anaingia kwenye akaunti ya serikali anachukua bilioni 10, bilioni ngapi, anaenda kujenga nyumba zake, kufanya nini? Kuna siku alikuwa toto lisiloeleweka. Kuna siku alikuwa mpiga chambo darasani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanasoma lenyewe limekaa nyuma ya watu ambao wana mabega membamba linachungulia. Ndio hii miji tunaisikia sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hao wezi unasikia hawataki kusumbua akili, hawataki kuingia field, wao wako ofisini. Kuna siku wakati wa kusoma walijenga mahusiano mazuri na mtu mwenye akili, wakamwigilizia. Leo yameingia kwenye madaraka. Si mnaona mambo yalivyokuwa? Jua kali, pesa haionekani, kuna jitu linakopa mikopo zaidi ya mitano, software, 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 vitu ambavyo tukiuliza baada ya miaka 10 vimefanya nini, huwezi ukaletewa mkononi, ile bilioni ilikopa hichi. Ndio haya majitu. Kwa hiyo kanisa lazima lifanye matengenezo, tusitoe jangiri humu ndani, tusitoe jambazi humu ndani. Katika historia tuseme kuna kipindi, Bwana Yesu asifiwe, historia yako inasomwa, wanasema mnamo mwaka 2013 alisali kanisa la Yadah. Hiyo ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tukionekana kipindi hicho ministry imechanua, wanasema huyu ndio alikuwa mchungaji kipindi hicho, utaniaibisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasaidie kanisa, uwe unaombea karakta yako. Anza kuwa na mzigo wa kuombea madhaifu yako. Anza kuwa na mzigo wa kuombea vitu ambavyo huwezi kuviongelea, lakini unajua kabisa hivi ni shida yangu. Huu mdomo umekuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Simu imekuwa shida kanisa, simu, simu. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri tukiwa tunahubiriana kama hivi, Mungu anaonyesha baadhi ya vitu. Jitu linalo chat sana unaliona kitandani limekaa na mwangaza hivi. Jitu sengenyaji likiwepo kwenye ibada unaliona linafuka moshi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaumiza kwenye ibada, unakuja na somo la uinjilisti unaona kanisa lote linafuka moshi. Unaachana na masomo ya uinjilisti. Acha nikwambie kuna Biblia inauzwa karibuni laki na ndio unachukua ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Una mega mega vipande vya uinjilisti kutoka huko. Ile Biblia nimenunua nataka nifundishe hapa, Mungu ananiambia hapana, bado kuna wasengenyaji. Kuna mtu yani asiposengenya ulimi unawasha kwenye ncha ya ulimi. Kuna mtu unataka akutane naye, na wewe uko wapi? Hatukutani siku nzima. Na kuna mtu ni addiction yako, msipokutana siku nzima ni kidonda, lazima kesho mkutane ili msengenye. Umejiwekea una marafiki watatu, mmoja wa kusema, wa kumsema, mwingine wa kusema naye yule unayemsema. Unaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linakuwa dumavu kukiwa kuna wasengenyaji. Amina. Kanisa halikui kukiwa kuna sengenyaji. Hakuna tajiri msengenyaji. Hebu pita kwenye majumba ya kifahari utayaona yalivyo, unasema ndio maana unashangaa hey, kama hakuna watu ndani, hawana muda kama wako. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kupita kwenye majumba ya kifahari, si ndio? Umewahi kukuta watoto pale wameganda makamasi hivi kama mtoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kupita pale ukakuta kuna mtoto kaganda makamasi, anaruka sarakasi, anafanya nini? Kuna character watu wanajijengea, wanasema rich mentality. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujawa rich physically, unaanza kuwa rich huku ndani. Kuna mtu akiingia tuseme, unajua this is a rich woman, this is a rich man. Huyu is a matter of time, huyu mtu ana utajiri ndani yake, ukimwangalia hanaga muda na mambo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ni automatically tu, ani mtoto wake ushikishiki ovyo. Amina. Ukaikae naye kizembe, ukaongea ongea naye ujinga ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Akimaliza kula vitu hatupi barabara yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapa kwenye daladala ambako wamekujua kwamba ukishamaliza mkate wako kwenye daladala, ikisimama kwenye foleni, mfuko nje. Bwana Yesu asifiwe. Usipoambiwa kanisani ukaambiwe wapi? Kuna Christians wanaishi artificial life.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaishi afu unaomba real prayers, ndio maana vinashindana artificial life na true prayers. Maombi yana nguvu sana, Bwana Yesu asifiwe, lakini maisha yako ya baridi, masengenyo yako ya baridi, ndio maana vikikutana vinakuwa vuguvugu, vinapaa taratibu, sio kama maombi hayafiki mbinguni. Nilipokuwa naomba hiyo siku, nilipoona humu ndani pamejaa kondoo wamenenepa sana, niliona moto unatoka humu Yadah, ni moto mpaka ni kama uko transparent unaonyesha, nikauona unapaa mbinguni. Basi yakawe ni maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yakawe ni maombi yako, lakini nguvu za maombi zinatokaga moyoni, lakini kumbuka zinapotoka moyoni zinapita kinywani. Hilo domo limebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuanzia Januari mpaka Disemba unaombea mambo yako tu, bado hujavuka. Ifike hatua anze kuombea watu uliowachana chana kwa mdomo wako, watu ambao uliwarenda useless. Mdomo unaua character. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaonekana wa maana, anasema hana lolote. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanaaminigi sana wakishasikia hivyo, ukisema wewe hana lolote, watu wanasema kweli, basi umeshamharibia yule mtu. Midomo ya Wakristo isiwe hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Isemekane watu wa Dar si wasengenyaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipitia comment za Instagram tu unajua watu wa Dar hawajambo. Kilichopostiwa pale ni kingine, lakini huku chini kinachoendelea ni kingine. Unajua hii mijitu haijawahi kukutana, hapa imesengenya hivi, ikikaa pamoja itakuwaje? Kuna urafiki ukiuona Yadah mpaka unauliza huyu na huyu wamejuana vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nini kinawaunganisha? Kisiwe ni majungu, ikawe ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukiona pamoja sana, hey, nao wanafahamiana. Wanafahamiana. Fahamianeni kwa wema, acheni majungu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu tu develop aina fulani ya tabia. Tukiwa tunahubiri hivi kila siku mambo yanakuwa hayasongi. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kila siku, kuna mataifa hawana muda wa kusengenya. Kuna mtu aliniambia, akaniambia Wakuria hawanaga muda wa kuroga, Wakuria hawana muda wa kusengenya. Ukimkera ataenda kuchukua panga atakugecha mura. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni bora hata ukawe na karakta ya namna hiyo, lakini usikate mtu panga, usisengenye, usiloge. Na nataka nikwambie, mtu mwenye majungu ni mchawi mtarajiwa. Mtu mwenye majungu hapo amina uwezo ukaipata hata moja, lakini mtu msengenyaji ni mchawi mtarajiwa, na uchawi ni mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa msengenyaji ukapata backup ya imani yako, kama imani yako inaruhusu ushiriki, ndio maana unakuta washirikina wengi sana sasa hizi ni watu wenye majina John Peter. Bwana Yesu asifiwe. Majina mazuri. Biblia inasema una majina yaliyo hai lakini ndani umekufa. Msengenyaji hapo amekaza majicho kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nahubiri hivi kwa masikitiko mpaka nione huo moshi hautoki tena kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unakaa unaona kabisa mtu anafuka, afu kuna mwingine anafuka kama tanuru, moto unatoka huko, unajua kwamba huyu ndio chairman wa wasengenyaji, yani yeye message zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku unakufa mtu wa Mungu, watu wakishika simu yako wanasema unajua watu wanajifariji tu Jamani, si najua kwenye misiba tunafarijiana, si ndio? Kwamba marehemu alikuwa handsome sana, unachungulia kwenye jeneza unasema Mungu. Ndivyo hivyo hivyo watu wanaishia kusema hata kwako, wanasema alikuwa mpenda watu, alikuwa mtanashati, lakini simu ulioacha watu wakienda kutoa patani wanasema mtu Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Umejaa majungu. Mungu aanze kukuokoa sasa hizi. Kuna simu zikiokotwa unajua hii simu ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila message, magrupu yote ni ya Mungu. Anza kuchunguza magrupu yako, kama yamejaa mambea basi at least yakawe ni ya vikoba ambavyo huwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mnaweza mkatengeneza formation na system, mkawa na kikoba cha watu wanaojiheshimu tupu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikitika naona watu ambao hawajaokoka wana kikundi chao cha mchezo, wanapeana magari. Si mmeona hiyo video? Wadada wadogo wanapeana magari, yani mchezo wao unazungushana, wanapeana magari na wote wana magari kwenye hicho kikundi. Kwa nini watu waliookoka hawana michezo ya namna hiyo? Mna michezo ya kupeana fagio kila mwisho wa wiki.
Kuna michezo ambayo ni ya hali ya chini na kukutanisha na watu ambao na wenyewe ni watu ambao wamejaa hii. Sasa huwezi kubadilika kama cycle yako ni ya watu wa vile vile. If you are the best in a certain room, you are in a wrong room. Bwana Yesu asifiwe. Jichunguze chumba chochote ulichopo, kama you are the best in that room, anza kutafuta kutoka kwenda chumba kingine ambacho hautakuwa the best, utapata competition. Lakini umerelax, umesema mimi nipo kwenye hicho kikundi lakini peke yangu ndio nimeokoka. Kwa kusema kweli, ukitafuta mtu mstaarabu mle ndani, siwezi kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. If you are the best in any room, you are in a wrong room. Tafuta kutoka humo ndani uende kwenye chumba kingine sahihi ambacho utakutana na watu watakao kuchallenge, watu ambao watakufanya ujione sio bora na kesho uwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hauna rafiki yako ambaye ukifika chumbani kwake pamejaa vitabu. Marafiki zako wote ukifika chumbani kwako kumejaa malundo ya nguo chafu, kuna uchafu kuanzia pale mlangoni ulipoingia mpaka kwenye uvungu. Kuna siku gani utakayobadilika? Mimi kuna watu wananichallenge, nikiingia kwao nakuta vitabu, mtu kapanga vitabu na ananiambia saizi naandika kitabu cha sita, ninapambana niandike kitabu cha sita, na ni mtumishi kijana. Naambia Mungu sijaandika hata kimoja, ananiambia assemble notes zako, assemble notes. Siku nitakayokuambia andika kitabu ni one time. Kwa hiyo na mimi najipanga kwa sababu mtu ananichallenge. A very young man ana vitabu sita. Bwana Yesu apewe sifa. Urafiki yako gani anakuchallenge? Rafiki yako gani ukiangalia, unajua kuna kuwa challenge na kuna kuingizwa kwenye ushirikina. Achana na huyo. Nasema rafiki anayekuchallenge kuingia kwenye kuwa beta yuko wapi? Rafiki ambaye biashara yake inaonekana kabisa alianza taratibu taratibu mpaka akainuka akafika level za uungu, yuko wapi? Mungu akupe mtu atakaye kuchallenge kwa jina la Yesu, atakaye kuchallenge positively. Ukiwa unamwangalia unasema this friend, nataka mpaka Disemba niwe nimefika hata nusu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama marafiki zako wote wewe ndio bora, anza kutoka kwenye kundi lao marafiki, mtafute wa bora wa pili, mwambie pokea nafasi yangu, anza kuongoza hilo kundi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natafuta wengine watakao ni challenge. Watakatifu, tukubali challenge. Hatupendi challenge kwa sababu ya uvivu, na tuna replace uvivu na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu hatari sana kinachokufanya uwe dormant. Tuna replace uvivu na maombi kwa sababu hatutaki kufanya vitu fulani ambavyo vitatuchallenge. Unasema naachilia moto, naachilia radi, ninasababisha. Unajua kabisa kwamba ikitokea mara moja itanifanya great. Hapana, tuanze saizi kuandaa kronos zetu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 8:4 na 5. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 na 5.
Matendo ya Mitume 8 sura ya 4 na 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo.
Mstari wa 35 pia.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 35, neno la Mungu linasema, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo habari njema za Yesu.
Unaweza ukawepo hapa ni mtu uliokuwa. Nini naongelea majungu? Ni kwa sababu kuna watu wameitwa kuwa wainjilisti, lakini kipawa kinanajisiwa na roho ya majungu. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatilie watu ambao wameitwa kuevangelize, badala ya kukaa kuevangelize wanakosoa. Haukuitwa kukosoa, umeitwa kuhubiri kweli ili uongo ubatilike. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapa una roho ya uinjilisti, anza kujua kabisa wainjilisti wanapambana na roho ya majungu, roho ya fitina. Anza kuikataa mapema, na wewe unapoona jambo limeharibika usianze kulikosoa kujionyesha wewe ni bora. True, preach the truth. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuihubiri kweli. Nitashangaa sana nikiona mtu aliyeokoka naye anashare video za au failures. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaitwa spiritualist, sio pastors. Wanapanda madhabahuni lakini they are not pastors, they are spiritualists. Ama walishawahi kuwa pastors in the past, now ni spiritualist. Katika kipindi kama hichi, na wewe usishare hizo habari zao, anza kushare video zako ukifundisha kweli. Kuna watu watakutazama, maana wale wale ambao wangekutazama ukishare za wale, watakutazama wewe ukitoa hekima ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Record yourself and preach the truth.
Muda hauko upande wetu. Sasa hizi shetani atafanya watu wawe amplified sana wa uongo. Kwa sababu gani? Kuna watumishi wa kweli wametuambia kuna uamsho unakuja. Sasa kabla ya uamsho tunachafuliwa, ili utakapotokea uamsho wasema, ah, hawa si ndio wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wale wametuma watu kwenda kufunga msituni 100 mpaka wanakufa wote. Hawa ndio wao wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya habari njema kuja, lazima kutoke kuwa tested. Lazima kutokee majaribio ya kukuchafua, majaribio ya kukutoa kwenye mstari. Na ndio maana naita dhambi iliyopo malangoni. Kuna watu wanaotewa malangoni waangushwe, lakini muda wao wa kutokelezea umekaribia. Matendo 8:12 mpaka 17.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 12 mpaka wa 17, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini
Bwana Yesu asifiwe. Uwe mstarabu usiwe mstarabu, kukiwa na abundance kuna kawaida ya kuwa na misuse, kama ulikuwa hujui. Popote ambapo kunakuwa kinazidi kitu, lazima kunakuwa kuna kumisuse. Kwa hiyo kabla Mungu hajaleta abundance, kwanza anakutengeneza, unajifunza kuvitumia vitu vizuri, unajifunza maintenance na management, maana anajua hata ukiwa mstarabu kuna kuwaga na misuse. Bwana Yesu asifiwe. Na wenyewe vitu vikizidiki, kuna vingine hawajuagi vimeenda wapi, wanaachilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla Mungu hajaleta abundance, lazima atengeneze character, maana kuna watu ikija abundance wana misuse mpaka kile kilichobakia akibaki, wanapoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Ukasimame kwenye nafasi kwa jina la Yesu. Mungu akakuketishe panapo nafasi kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu wa kutoa nafasi nyingine. Hebu nenda kama una kiti nyumbani kikalie, alafu mwambie Mungu, ninakigeuza hichi kiti kuwa kiti cha enzi ulichoniketisha. Ninaomba mafuta yako sasa yakanipe kile ambacho ninastahili kukipata kwa mwaka huu na kwa mwezi huu. Huu ni mwezi wa 5 na ninaomba kila ambacho ninatakiwa kukipata kwenye mwezi wa 5 ulichokiachilia kwenye ulimwengu wa roho nisikikose. Watakatifu, tukifunguliwa macho ya roho vitu vinavyotuzuia, mnaweza mkakata tamaa. Ndio maana kuna vingine nafunuliwa mimi, kingine nafunuliwa yule, kingine unafunuliwa wewe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anajua akikuletea vyote utakata tamaa, unasema hey, hii ndio vita yangu, haya ndio majeshi yote yaliyo kinyume na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulienda kwenye maombezi nikiwa kabla sijawa mchungaji, tukawa tumeenda kuombewa. Mwenzangu ambaye anaombewa pale, tukawa tumeomba, tumeomba, tumeomba. Mapepo yakasema huyu Yusto anajifanya ana huduma, tuko 35,000 tunapigana naye peke yake, peke yetu. Nilikuwa sijawa mtumishi, nilipiga ukunga. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaza mapepo 35,000 wapigana na mtu mmoja. Kwa hiyo unaanza kuangalia, kumbe ndio maana hili lilishindikana, kumbe ndio maana hivi, alafu nawaza utawamalizaje. Leo hii mapepo 35,000 ni wadogo, unaomaliza kwa sekunde. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaifundishe mikono yako vita. Nasema Mungu akafundishe vidole vyako kupigana, sio kimwili wala kwa kurushiana maneno, akakufundishe vita za kiroho. Usiogope vinavyokuja mbele zako. Watakatifu, tuna vitu tumeachiliwa vingi, na kuna vitu vingi sana vinapambana kuzuia, lakini bado neema inakujia. Kitendo kwamba neema inakujia, manake you are so powerful. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba upo hai mpaka leo, maana yake kuna nguvu kubwa sana ndani yako. Matendo 2:14.
Matendo sura ya 2 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alivyoshuka mara ya kwanza juu ya Petro, akaachilia nguvu ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Roho akiwa juu yako, uwe mhubiri usiwe mhubiri, ndani yako kuna nguvu ya kuconvert watu. Bwana Yesu asifiwe. Kielelezo kikubwa kwamba roho walio ndani yako ni wa Mungu wa kweli, sio kunena kwa lugha, ni kuweza kubadilisha wengine. Meaning ya kweli ya furaha ya maisha yako ni kuweza kuimpact maisha ya wengine yakawa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kweli ya furaha kwa mtu ni kuweza kuwaimpact wengine pia wakawa na furaha kama wewe. Lakini furaha yako ikiishia kwako peke yako, huna furaha, una kicheko tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana kicheko wanafananisha na furaha. Muda wanaotabasamu ni kinaposemwa kituko. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanapoona labda ka video kakuchekesha na ukimaliza hapo kifuani kuna uzito. Wewe huna furaha, una kicheko. Lakini furaha ya kweli ina kawaida ya kuambukiza. Kama uchungu unaambukiza, furaha haiambukizi, maana yake furaha yako imezidiwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya kweli inahama kwa mtu mmoja, inaenda mpaka kwenye familia, mpaka kwenye mtaa. Watu wakikuona wanajua this is a happy soul. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuficha vitu vingi, hatuwezi kuficha tabia zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia zetu hazifichiki. Kuna sehemu watu watakujua tu kwamba huyo ana hasira, maana wanajua siku ulichokonolewa kidogo, lakini jinsi ulivyoinuka pale ukakunja na nguo isiyokunjika, ukajaribu kufunga fundo ili ujielezee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu peace ni bora kuliko kushinda. Amani ni bora kuliko kushinda. Kwa hiyo kulikoni kushinda, uondoke pale, amani iendelee kuwa maintained, lakini wewe umetunza kilicho ndani yako. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. God is good all the times. Tumchambue mwalimu kidogo, alafu tunaenda kuomba. Waefeso 4:12. Mwalimu ni mwelekezi na mtu anayetakiwa kuonyesha na kufunua maandiko, kuyaonyesha kwa watu kama neno. Mwalimu anayafanya maandiko yaonekane neno. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu anapewa nguvu ya ufunuo, kuyafunua maandiko yaonekane kuwa neno. Maandiko hayambadilishi mtu, kinachombadilisha mtu ni neno. Ndio maana Biblia inasema maandiko huua, lakini neno huuisha. Siku ya leo Mungu anaweza kawa ameshakupa neno, amekwambia Ufunuo 3:19, umeshapata neno ndani yako, alafu unabadilika, unasema okay, nikawe na bidii nitubu. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri toba mpaka watu wakuhimize, yageuze maisha yako yawe toba. Watu wanaotembea na nguvu za Mungu ni watu waliojaa mioyo ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu sana. Anza kumwomba Mungu ufunuo, alafu mwambie Mungu, usiri wowote uliotumika kunifunga ninaomba ufunuo. Ataanza kukukumbusha vitu mwenyewe utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kukumbushwa, unaambiwa kumbuka huo mdoli uliopewa, huo mdoli ulikuwa na agano. Kumbuka lile gauni ambalo alikupa zawadi, lile gauni liache. Unaanza kushangaa, hivi zawadi kama hizi zinaweza kutumika kama kifungo, lakini ni kwa sababu umeomba ufunuo. Lakini kwa sababu watu wengi sana tunamwomba Mungu vitu vilivyo material, ndio maana hatumuoni. Ila ukianza kumwomba Mungu vitu ambavyo sio material, utashangaa sana unamuona. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumwambia Mungu, ninaomba roho ya ufunuo, ninaomba roho ya shauri, roho ya uweza. Roho ya shauri inaanzaga kukushauri we mwenyewe. Roho ya ufunuo inaanza kukufunulia we mwenyewe. Utashangaa vitu vinaanza kuanza kuletwa. Unaambiwa mwanangu, hapa ndipo palipoanza shida. Biblia inasema waliposema amani amani, ndipo uharibifu uliingia kwa ghafla. Wakati unadhani kumejaa amani, ndipo watu wanakwenda kwa mganga kufunga vipawa, wanaenda kufunga karama. Sasa wakati unaohisi kuna amani, kaa chini, omba, mwambie Yesu, reveal yourself, jifunue wewe, maana Mungu akimfunua Yesu kwako, aachi kukufunua na wewe kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatilie wote waliomwona Yesu ana kwa ana, walijiona madhaifu yao, walijiona walivyokuwa hawafai, alafu wakatubu. Yohana, Gideon wanasema tumemwona Mungu tutakufa. Musa anasema nimemwona Mungu hakika nitakufa. Maana yake ukimwona yeye anakufanya na wewe unajiona wapi ambapo sawa. Kuna sehemu kwenye maisha yako unaiona iko sawa tu tu tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaomba sehemu yoyote ambayo haiko sawa kwenye maisha yako Mungu akaifunue. Unaweza ukashangaa unarudi nyumbani macho yanawasha sana. Nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Naongea ukweli, tumefundisha hapa vyakula vinavyowafunga watu. Kuna watu wameshuhudia wameharisha sana nyumbani. Maana yake walikuwa wamekaa na reserve tank ya vitu ambavyo havipo sawa ndani, mpaka tulivyovikorokocha kwa kufundisha vimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaomba Mungu ajifunue kama kuna kitu kinazuia macho yako ya rohoni, kama kuna roho ya mfu yoyote ambayo imeshika biashara itoke. Utaanza kuona ile biashara haikupi usingizi. Unasema lazima nikai revive, lazima nikai revive. Nimeshawahi kuattempt vitu kama vitano, lakini kitu fulani kinanisumbua, lazima nikitafute nikirevive. Ukienda ukijaribu, kumbe ile roho umeitoa kwenye maombi, ghafla inaanza kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. God is good.
All the times. Timotheo wa pili sura ya kwanza. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 14.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 14.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na niwe mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo hapo anafunua kwamba mtu mmoja anaweza kuoperate na ofisi tatu. Amina. Mtu mmoja anaweza kuwa mtume, mwinjilisti na mwalimu, lakini kuna kuwaga na ofisi kuu ndani yake. Amina. Ofisi kuu ya Paulo ni utume. Ofisi kuu ya Paulo ni utume, lakini Mike, naomba nibadilishe. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alikuwa na ofisi kuu ndani yake, lakini ualimu ulikuwa ni sehemu ya maisha yake na uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akazifunue ofisi zilizo ndani yako kwa jina la Yesu. Lakini kila ofisi ina majukumu. Nataka nikwambie, ukitaka consultation fulani kwenye ofisi fulani ukafika, usipomkuta consultant yule, usipomkuta yule mtu mwenyewe utashangaa. Ndivyo ilivyo Tanzania leo. Kuna watu wanatafuta nabii wa kweli hawamkuti, kumbe yupo sehemu fulani anauza viwanja, yupo sehemu fulani anauza magari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatafuta mwalimu hawampati yule mwalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe mwalimu yupo huko anapika biriani na anasema siwezi kumtumikia Mungu, kuna kitu naonaga nawekea watu mikono kwenye ndoto wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na utashangaa kila unapopika biriani yako haishi, kwa sababu umekataa wito. Sasa hizi ninavyoongea, Mungu akajifunue tena kwenye njozi zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakufunulia unachotakiwa kufanya, na nataka nikusaishe, hili ni kosa wanafanya watu wengi sana. Ukishaambiwa una huduma kubwa ndani, kuna pandwa mbegu ya uasi, kwamba nina kitu kikubwa, after all nikiondoka nikaasi watu watanifata. That is very wrong. Kuna watu wana huduma kubwa ziko kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana, ukiambiwa utakuwa great haimaanishi utakuwa great kesho. Yesu mwenyewe alijifunza miaka 30 akatumika miaka 3. Mitume wenyewe walikaa wakajifunza. Hakuna aliye great ambaye hakukaa akajifunza. Na wafuatilie waasi, alafu angalia kama kuna hatua wanapigaga. Wafuatilie waasi, watu ambao wanaondokaga sehemu kwa mushkeri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaondokaga kwa shida ambayo kabisa wao ndio sehemu walioisababisha. Wafuatilie kama kuna hatua wanapiga, na wakifika kule mbegu yao inazaa matunda, wanaasiana tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu ambao mpo kwenye huduma tano, Mungu akakusaidia akakulelee. The best school is the school of the Holy Spirit. Shule bora kuliko zote ni shule ya Roho Mtakatifu, na ni mpaka ugraduate ndio unaweza ukaelewa maana kwa nini amenipitisha pale muda wote. Kwenye hiyo shule tunaingiaga pamoja, lakini hatutoki pamoja. Wote hapa tuko kwenye shule ya Roho Mtakatifu, na kila mtu yupo kwenye darasa lake. Mwingine darasa lake ni ndoa, mwingine darasa lake ni kumlea mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine darasa lake ni kuacha baadhi ya vitu. Na unapoendelea kwenye hilo darasa, nataka nikwambie madarasa ya Mungu hayana stagnation. Lazima ahakikishe anakupull kutoka chini, anakugraduatisha. Una graduate, unatoka level moja kwenda nyingine. Kila ukiangalia nyuma unaona utukufu kwamba mimi wa leo sio yule wa jana. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki.
Matendo 18:24 mpaka 28, alafu tutaenda kuomba.
Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 mpaka wa 28, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu Wa elimu akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa ananena na Biblia inasema alikuwa ananena kwa usahihi, lakini Priscilla na Akila wakamchukua wakamweleza kwa usahihi zaidi. Maana yake yoyote ambaye anatakiwa kufundisha lazima akae chini ajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapa na unasikia kuna ualimu wa kitu ndani yako, anza kutafuta maarifa sahihi juu ya hicho kitu. Haimaanishi kwamba wewe hauna maarifa sahihi, lakini endelea kudig material kuhusu hicho kitu unachotaka kufundisha. Usikae mbele za watu wala usikae ukafundisha chochote ambacho mwenyewe haujakimasta. Ndiyo sababu tunatengeneza mapooza kila siku. Ndio sababu kuna Wakristo walio mapooza, maana hawakuandaliwa na Mungu, waliambiwa come wakago. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amewaita, tumewaambia njooni, lakini wakati amewaita wao wameshaenda kwenye kazi, hawakujua amewaitia nini. Kuna tofauti kati ya kuambiwa njoo na kwenda, na ndio maana Biblia inasema walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Maana yake baada ya kuitwa kuna maelekezo na kuteuliwa kwenda field. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kumwombea mtu wa ndani leo kwa mzigo. Amina. Kama kuna chochote ambacho hakipo sahihi, Mungu akakifunue kwako. Naomba usiku wa leo ukipata hata dakika 5 hata 10, mwambie Mungu, ninaomba nijue nini hakipo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mimi binafsi, sitaki information ya mtu, naomba mimi binafsi nikajue nini hakipo sawa na wapi. Ulisema utaachilia roho ya ufunuo. Ulisema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru ili tupate kujua ufunuo fulani. Sasa naomba ufunuo wako ukanifunulie what is wrong. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna watu wanajua ambacho hakipo sawa ila wamejisaulisha, wamejipofusha. Ninakuombea kama wewe ni huyo mtu ukaanze kukifanyia kazi, maana hiyo ndo stagnation yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusitamani tu Mungu akafanya vile tunavyomwambia sisi, wakati sisi hatufanyi vile anavyotuambia. Nilikukumbusha na naendelea kukukumbusha, wewe haumfinyangi Mungu, Mungu anakufinyanga wewe. Tusimame tunapoenda kuomba. Wewe ndio udongo kwenye mikono ya mfinyanzi. Wewe humfinyangi Mungu. Kama upo hapa na una hasira zinakuwakaga sana, mwambie Mungu, leo ninaomba ukanifinyangie roho ya upole, ukaniondolea hasira kwa jina la Yesu.